Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuja kuuliza watu kwamba jamani, kuna changamoto gani ambazo mnapitia katika biashara zenu. Naona Tanasha Donna Oketch bwana amekuja kucomment hapa bwana.
Ya, ameungana naye.
Naona Tanasha Donna Oketch, naona Karima Story, namuona mamake Hamisa Mobetto, namuona Kiki's Fashion, naona hapa kuna Bambi, anaitwa Bambina Make, namuona hapa DJ Signorita, Kraus, au sio?
Hamisa. Okay. Klaus, okay.
Naona hapa Anti 2, lakini vile vile kuna Ruki. Naona Hamisa leo kawajibu watu wote.
Wote alikuwa na mzuka wa kufanya kazi.
Wote, alikuwa na mzuka leo wa kuchati na Instagram tu.
Alikuwa na mzuka leo kwa sababu mashabiki zake, maana aliwauliza ni changamoto gani mnazozipitia kwenye biashara zenu.
Wacha tuwasomee kwa haraka haraka ujumbe ambao Hamisa ameuposti mpaka watu wengi sana wamekuja hapa kuonesha kumjibu. Naona hapa ameandika kwamba kuanzisha biashara kama mjasiriamali mdogo kuna changamoto nyingi sana. Ni kweli eh?
Ya sana. Lazima changamoto ziwepo kwa sababu si unajua unaanza afu kitu hujui. Labda kama kuna mtu amekushika mkono amekwambia bwana biashara hii iko hivi na hivi na hivi, 1 2 3, lakini kama wewe mwenyewe ndio umebuni wazo ukasema nataka nianzishe biashara nifanye kwa sababu na mtaji unao hapa, nimeambiwa biashara fulani inahitaji labda gharama labda milioni 1, ukaanzisha, lakini hujui changamoto yake. Unaweza ukala nguo kama Hamisa hivi hujui, alafu hela yote umewekeza kwenye nguo, halafu nguo hazitembei, kinachofuata ni nini?
Unakula nguo.
Alafu na watoto wakina Fancy wanakuangalia, wataka wale wakina Fantasy, si Fantasy, si Fancy. Maana utakuwa unachemsha nguo unafunika kwenye sufuria, unaambia mboga inachemka, kumbe ni nguo, kwa sababu vitu havitembei. Changamoto ya biashara ulikuwa hujui ni nini.
Kweli.
Na kuna vitu vingine ukawa na wasiwasi, unaona, unawaza kweli nianzishe kweli, bora hata si bora hata niwe nauza hata mchele sina kidogo, nitakuwa hata nisipouza nachukua huo nakula. Hizo ndo changamoto za biashara. Kwa hiyo yeye lazima alikuwa na hofu na alikuwa aliogopa sana.
Anasema kwamba unaanza ukiwa na wazo tu la biashara, hujui kuhusu masoko, hujui kuhusu kujibrandi, hujui kuhusiana na usajili, unafungua tu, hujui masoko, kwamba watu wa hapa wanapenda nguo za mchuchumio, wanapenda nguo za madela.
Okay. Haujui kabisa. Unafungua duka yanakaaje? Je, wanavitaka Okay. Unajua ujue kwanza soko linakaaje? Watu hapa ni wapoje wapoje?
Alafu kujibrandi kwamba mimi kwamba nitafanya fanyaje nionekane mimi ni bora kuliko wenzangu.
Kuliko wenzangu. Ndio maana hata yeye tunamuona sana Insta anajitahidi sana kuposti, ndio kujibrandi vile ujue, anaposti vinguo vimempendeza. Kuna watu wanakuwa wanajichanganya. I say kuna watu ambao unajua bana, tunasema kuna mwili wa nguo au mwili wa maji ya nguo, kama mtu fulani ana maanake kila nguo akivaa inamkaa, kila nguo anaovaa inamkaa.
Wanasema wewe una maji ya nguo. Anapendeza.
Sasa kuna watu wanamuona Hamisa kapendeza nguo fulani, na mimi nataka hiyo hiyo,
Hapo ukija bonge.
nataka na mimi hiyo hiyo. Akija kununua anasema hii ndio uliuziwa kwa Mobetto. Sema haya.
Hii hapa hivi unamuonesha, unaona hii, unaona hii. Ujiangalie wewe.
Ujiangalie, usimwangalie Hamisa. Usimwangalie Hamisa kapendeza. Jiangalie wewe mwenyewe. Mimi je, itanipendeza hiyo nguo au ndo inaenda kunikaba roho, inaniua na kuniua? Kwa hiyo unataka ujiangalie.
Kwa anasema kwamba unatakiwa ujibrandi.
Yeah, lazima branding iwepo.
Uwe tofauti. Yaani mtu akija bwana kwa Hamisa, mimi naenda kwa Hamisa.
Yaani yeah.
Kwa nini kwa Hamisa? Kwa sababu tayari umesha jibrandi.
Umeshatengeneza kitu tofauti kabisa.
Umeshatengeneza kitu fulani hivi ambacho tofauti na wengine. Mimi bwana naenda kwa nani? Mimi naenda kwa Wolper. Kwa nini Wolper? Kwa nini asiende kwa Hamisa? Kwa sababu Hamisa kuna kitu ambako anamzidi.
Yeah. Wolper. Sindi kwa Ismamini.
Kuna sasa kwamba wala mambo ya usajili. Watu sasa hivi wanafanya tu, fanya fanya tu.
Okay, unakuwa hujui.
Kuja kukamatwa vitu vyote vinauzwa.
TRA vinachukuliwa, unapigiwa kwamba wewe toka umefungua hii duka sasa hivi ni miezi 5 na uko takiwa kila mwezi ulipe hela kadhaa. Wanapiga unakuwa labda wanadaiwa milioni 15, afu ule mtaji wako ni milioni 5 na hela hauna, duka linachukuliwa linakuwa la serikali na serikali wanaamua kuuza hata vitenge kwa 10,000 10,000.
Hela una. Anasema kwamba nilipoanzisha Mobetto Style nilianza kwa sababu ya mapenzi yangu na mambo ya fashion.
Okay.
Akasema kwamba sikuwa najua changamoto mbalimbali ambazo ningekutana nazo, Ila nimejifunza vitu vingi sana kwa sasa na bado naendelea kujifunza mambo mengi yanayohusiana na biashara. Anasema wewe mjasiriamali mwenzangu, umekutana au unakutana na changamoto gani katika wazo lako la kibiashara la leo hii? Unaona ni kitu ambacho kaweza kuuliza. Namuona hapa Tanasha Donna Oketch akaja akajibu kwamba amejibu kwamba hongera sana Mobeiro, mwanamke wa chuma.
Kwa sababu umeweza kupambana na kusimama mwenyewe. Ndio wanawake ambao wanatakiwa sasa hivi, mwanamke anayejielewa kwamba hongera sana mwanamke wa chuma. Umeweza kusimama, umepambana, umepita changamoto zote na leo hii una duka lako, unauza nguo, fashionista, vitu kama vyote vile ni yeye. Kwa amempongeza bana, kama wanawake ambao ni majasiri waongoza njia, ameweza kuona kwamba alichokifanya Mobeto na alichokiongea point sana, japo kwenye maisha kuna changamoto. Yeye pia changamoto zake zipo kwenye mziki wake, yeye hapo kwenye biashara yake ni mwanamuziki pia ni mfanyabiashara. Lakini kwenye muziki tunaona kama vile kapunguza makali na nguvu zimerudi kwenye biashara yake tu, kwa sababu huenda vinamlipa sana kuliko hizo issue za muziki, umeona? Kwa hiyo maana ameamua asivyo afanye tu kazi moja ya biashara. Kwa hiyo Hamisa baada ya kuposti ujumbe naona Tanasha amekuja kumpongeza, hongera sana
Anasema Mobeiro,
mwanamke wa chuma, maana wewe ni muweza, umeweza kweli.
Naona hapa Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba asante my baby love.
Nakupenda sana ya.
Naona kuna Karima Story hapa akaja kuweka vimoja fulani vya kunyosha mikono juu na kuweka alama ya moto. Hamisa Mobeto akaja akamjibu I love you so much. Namuona hapa mama yake Hamisa Mobeto amekuja na kusema kwamba mama yake na mama nakupenda sana.
Mamake na mama. Kumbe Hamisa ni mamake na mamake.
Hilo jina.
Ni la mamake na mama Mobeto ni yani, Mama Mobeto.
Yani ni jina la mama yake Mama Mobeto.
Mama Mobeto, Mama Dangote, Mama Mobeto. Bora Mama Dangote. Lakini inachanganya sana.
Mwingine anasema kwamba beautiful shop Hamisa. Naona huyu hapa Hamisa akaja akasema kwamba thank you love. Huyu mwingine anasema kwamba asante sana Hamisa. Hamisa Mobeto akaja akasema nakupenda. Kuna sasa kwamba hiyo ni hatua. Yaani watu wanajibu yani vitu tofauti kabisa na kitu ambacho wameulizwa. Wanampa hongera wakati ameulizwa unapitia
changamoto gani kwenye biashara yako?
Yaani hapo ndo watu mtu mwingine unaweza kukuta sasa ndio ule msiba wa Rais Mkapa.
Yeye anakuja.
Yeye ameweka moto.
Anakuja anaweka moto. Manake nini sasa? Yaani si matumizi ya emoji hayajulikani. Mtu mwingine
Sasa kama huyu hapa anasema tunashukuru sana.
Nini changamoto gani unazopitia kwenye biashara yako?
Wakati anauliza changamoto gani Huyo mwingine anasema kwamba hiyo ni hatua. Hamisa Mobeto akaja akasema moving forward. Na huyo mwingine DJ Senorita amesema kwamba you go girl. Hamisa Mobeto akaja akamwambia kwamba love you baby. Kuna mwingine anasema kwamba hicho kinguo mimi kiwe kirefu nikipita ishara nafungua kampeni. Huyu hapa Hamisa akaja akasema kwamba nakutumia tu wangu. Sasa kwamba hii ofisi ni kubwa sana na ungetuonesha ofisi yote round mpaka pale iko viti na meza. Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba step by step. Kuna sasa kwamba hashtag ya moto. Hamisa Mobeto akaja akasema I love you so much. Mwingine anasema kwamba congratulations Hamisa. Hamisa akaja akasema kwamba thank you Suzy. Mwingine anasema kwamba congratulations baby sis. Panatuvutia mno. Mwingine akasema Hamisa Mobeto akaja akamwambia kwamba asante sana kipenzi. Nasema kwamba changamoto nyingi sana dadangu, hadi kufikia kuwa successful inahitaji subira na uvumilivu sana na kuweka Mungu mbele. Hongera sana kwa kufika mahali ulipo sahihi. Mungu akuwezeshe kwenda mbele zaidi. Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba amen and bless you. Huyu hapa mwingine anasema kwamba continue shining baby, inspired by your hard work. Naona hapa Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba jamani, thank you love. This means a lot. Anasema kwamba nina hisia na sijui niandike Kiswahili au Kiingereza. Nianzie wapi mama mdogo wangu? Oro ni oro kwa sauti ya Baba Levo. Asante sana for your endless support ba. Anasema kwamba Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba kwani ni birthday yangu.
Asante beloved, nakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba